Kwa majina naitwa Dr. Kazoba, ndiye mkurugenzi mkuu wa Kazoba International Herbal Clinic ambao tunapatikana Tanzania nzima. Kwa Mwanza tuko Ilemela ambapo ndo kuna kiwanda chetu kilichopata cheti cha heshima kutoka SIDO, lakini pia Nyamagana tuna ofisi pale ambapo ndo makao yetu makuu, lakini pia tuko Dar es Salaam ambapo tuna kituo pia Ubungo Mawasiliano simu 2000 pale mlango wa kuingia daladala unatuona pale. Lakini pia tuko Arusha ambapo ni roundabout ya Florida, barabara ya kuelekea Siriani pale utatuona nyumba ya kwanza ya pili mkono wa kulia utatuona. Sisi tumekuwa tukijihusisha na huduma za tiba asili. Dawa hizi za tiba asili sisi tumekuwa tukienda mahospitalini tunaangalia kwenye fomu ya hodi ziko magonjwa 10. Sisi tunachukua magonjwa matatu tunaingia nayo vijijini, na huko ndipo tunapewa taarifa ya nini walichokuwa wakikifanya kule, walitumia nini, walifanya nini kuhusiana na magonjwa yenye changamoto nyingi katika afya za watu. Kwa hiyo na tukizipata hizo dawa ndipo tunakuja sasa kufanya usajili, ambapo unaona ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, vyeti, tuna vyeti vingi vilivyothibitisha usalama wa afya za watumiaji kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, kutoka TBS, kutoka Botanic Dar es Salaam kwa kutambua mimea, lakini pia Wizara ya Afya chini ya tiba asili wametoa certificate juu ya hizo dawa. Tumesajili vituo vyetu, wasaidizi wetu, kwa kweli tunaipongeza serikali. Lakini pia mimi Dr. Kazoba nimekuwa nikipewa short courses kwenye vyuo kama Muhimbili pale nimepata vyeti vitatu pale, University Mirembe Dodoma nimepata. Yote hii ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo anatuangalia sisi waganga. Lakini pia Morogoro pale University SUA nimepata cheti pale, na nimeendelea kuwa katika kujiendeleza kwenye hizi huduma za tiba asili nikiwa na dawa nzuri. Mfano, kumekuwepo na changamoto za watu kuchapwa wanaokojoa vitandani, watoto na watu wazima. Hii ndugu msikilizaji wangu, nimekuwa nikisema ni ukatili, kwa sababu ni kuathirika kwa mfumo wa mishipa ya ubongo na kibofu cha mkojo. Sasa unapomchapa hivyo vitu umekuwa umemsaidiaje? Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, dawa ya kukojoa kitandani na maelekezo ambayo ninayatoa hapa kwa sayansi za tiba asili ni kwamba hata kama alikuwa anaenda kwenye ndoa kesho, akitumia dawa yetu ya kukojoa kitandani anaachana na hiyo changamoto. Alikuwa anaenda masomoni hivyo hivyo, akitumia dawa yetu hapa Kazoba anaondokana nayo hiyo changamoto. Na sisi kauli mbiu yetu ni afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Nimekuwa na dawa ya kupata mapacha. Dawa hii, mti dawa huu kule unapotokea ni mapacha na mapacha, mpaka mifugo yao ni mapacha. Kwa hiyo ni mti ambao unafanya vizuri kwenye changamoto hiyo. Lakini pia watu wanaoongezeka vitambi, ndugu mtazamaji wangu, mimi ukiniangalia mimi kitambi siko nacho kabisa, kwa sababu ndani ya matumbo yetu huwa kuna minyoo inakufa, unatoa michache, baadhi inabaki, na hiyo inakuwa chanzo cha kupelekea kunywa maji mwili wetu kama glasi, unakuta unaongezeka. Lakini kwa kuitumia dawa yetu kitambi hutakiona. Kwa hiyo ile kaumodika friji hutakiona. Wenye changamoto ya macho, ndugu msikilizaji wangu, nina dawa si chini ya 50. Wenye changamoto ya macho ni mishipa, ndugu msikilizaji wangu, mishipa inaathiriwa kwa mfumo wa upakaji wa mafuta, kwa mifumo ya hizi vyakula, miwani, walimu chaki, wenye changamoto wa siku makaratasi. Kwa hiyo mishipa inaathirika. Wengi wamekuwa wakielezwa kuna kitoto cha jicho, jicho haliwezi kuzaa, ndugu msikilizaji wangu. Kwa hiyo njoo nikupe dawa ya kudondoshea, njoo nikupe dawa ya kunywa ya asili kabisa, utafurahi. Hapa nilikuja na dawa mizizi au majani magome ya miti, dawa ambayo ninaisaga na kuiweka kwenye package kwa sababu nibadilisha mtizamo uza potepote. Nina dawa za misuli, migongo, viuno, mabega, changamoto ya uzazi wa kina baba, na hii nimekuwa nikielezea vizuri kwenye mitandao ya kijamii ambako napatikana kwa jina la Dr. Kazoba. Kule Wababa tunayo matezi matatu yanayotuongoza, lakini limekuwa likisimuliwa tezi moja kwa sababu hilo tezi ndilo linalofanyiwa operation hata viongozi wetu baadhi. Lakini ni kueleze kwamba tezi la kwenye mfumo wa ubongo limesahaulika, matendo ya lazima, mambo ya usingizi. Lakini tezi la kwenye mfumo wa figo ikitema nyonga, ile mambo ya hasira, pressure. Lakini tezi la uzazi akina baba lenyewe ambalo ndo mambo ya ukojoaji, umalizaji kwenye tendo la ndoa, huu umekuwa mkubwa, mambo ya ukibamia, ni matendo ya matezi. Sasa mimi ninatibu homoni tatu, matamanio. So naamka asubuhi, jogoo amelala, uume umelala, mama unamuona kama dada. Lakini pia ile hali ya uwezo wa kuperform kufanya ni homoni namba 2 ambayo ndio waganga wengi wamekuwa wakisema. Nayo ninakupatia dawa yetu hapa inakutibu. Na ile hali ya shawa maji maji, hizo na uwezo wa kubebesha mimba, kumshika mama kileleni, vyote vinapatikana kwenye dawa yetu ambayo tunaita Money Power. Money Power inatokana na ufuta, kalanga, mstaferi na Mjerusalem. Hebu njoo tukupatie dawa zetu kwa kauli yetu mbiu ya afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Tunapatikana kwa namba ya simu 0754 25 11 18. Kama umechelewa kuiandika isome hapo chini inapita. Karibu sana tukuhudumie.